Licha ya kufanya vizuri upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Yanga hiyo haijawafanya kutaka kusalia na wale wale wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu. Kuelekea mwisho wa msimu huu, klabu ya Yanga tayari imewapa taarifa baadhi ya wachezaji ambao mwisho wa msimu huu hawatakuwa nao. Wapo ambao hawatoweza kuongezea mikataba, lakini pia wapo wachezaji ambao wataongezewa mikataba, lakini pia wapo wachezaji wengine ambao wataondolewa kwa mkopo. Lakini hapa nitakwenda kukutajia orodha rasmi ya wachezaji ambao watatemwa mwisho wa msimu huu. Kwa hiyo hawa ambao nitakutajia hapa fahamu kwamba mwisho wa msimu huu wataondoka kunako klabu ya Yanga. Hivyo watatazama kwamba ni sehemu gani waelekee, lakini pia ni klabu gani ambazo zinawahitaji. Hapa pia nitakutajia baadhi ya wachezaji ambao wanahitajika na baadhi ya vilabu ambao wanaondolewa na klabu ya Yanga mwisho wa msimu huu. Hii hapa ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao wataachwa. Golikipa Eric Johola. Eric Johola naye alisajiliwa kutoka huko nchini Burundi ndani ya klabu ya Aigle Noir. Wengi walikuwa wanamtazama kwamba anaweza akawa ndiye mrithi wa golikipa wa Kitanzania Metacha Mnata, lakini amekuwa na wakati mgumu ndani ya kikosi cha Yanga. Hata akipata nafasi mambo yanakuwa tofauti. Hasa pia sehemu ambayo ilimpotezea zaidi nafasi ndani ya kikosi cha Yanga ni penalti zile ambazo walipigana kule dhidi ya Azam huko Zanzibar kwenye Kombe la Mapinduzi. Kuanzia hapo imani kwa upande wa mashabiki wa Yanga ikapotea kabisa. Kwa hiyo ataondolewa mwisho wa msimu huu. Bwana mdogo Paul Godfrey naye pia ataondolewa ndani ya kikosi cha Yanga. Zipo taarifa kwamba Singida Big Star wanamuhitaji, hivyo huenda akasepa zake na kuelekea kunako klabu hiyo. David Bryson naye pia ataondoka ndani ya klabu ya Yanga, lakini taarifa ni kwamba Yanga watamtoa kwa mkopo, kwani David Bryson alisaini ndani ya klabu ya Yanga miaka miwili, lakini msimu wake wa kwanza mambo yamekuwa ni tofauti, sio yule tena ambaye wengi walikuwa wanatarajia kwamba ataonyesha kama yale ambayo alikuwa anaonyesha ndani ya klabu ya KMC. Mambo yakawa ni tofauti kabisa. Lakini pia Abdalla Shaibu, taarifa zilizopo ni kwamba huenda akacheza ligi ya Zanzibar kwa msimu ujao. Abdalla Shaibu Ninja anaamini kwamba mambo yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anahitaji kuwa. Hivyo taarifa ni kwamba Abdalla Shaibu ataachana na klabu ya Yanga licha ya bado ana mkataba zaidi na klabu hiyo, miaka miwili mingine ipo. Hivyo Yanga watamtoa kwa mkopo. Ni mzawa ambaye anaondolewa. Hapa ninakutajia orodha ya wazawa tu, na siku ya kesho nitawawekea hapa orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanaondolewa ndani ya kikosi cha Yanga. Si wengi sana lakini wapo, utawaona ni wakina nani na ni kwa nini Yanga wanaachana nao. Deus Kaseke ni mzao mwingine ambaye ndani ya klabu ya Yanga ataondoka mwisho wa msimu huu, na taarifa ni kwamba Singida Big Star tayari wametuma ofa na kwamba Deus Kaseke amesaini kwa sababu atakuwa ni mchezaji huru. Hivyo taarifa zilizopo ni kwamba amesaini kandarasi ndani ya klabu ya Singida Big Star mkataba wa mwaka mmoja. Hivyo kwa msimu ujao hawa Singida Big Star watakuwa wako vizuri kweli kweli. Lakini pia Yusufu Athumani ni moja ya mchezaji ambaye pia ataondolewa kunako klabu ya Yanga, lakini atatolewa kwa mkopo. Wachezaji watatu wanaondolewa kwa mikopo, lakini pia watatu wanaondoka moja kwa moja. Watatu ambao wanaondoka moja kwa moja nimekutajia hapa Eric Johola, Paul Godfrey pamoja na Deus Kaseke, lakini pia wachezaji ambao wanaondoka kwa mikopo.